Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya JiPe Media, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto zinazoashiria uwepo wa simba ndani yake. Kuona simba katika ndoto, anaweza akawa simba dume, jike, mtoto. Hii itakuwa ina maana ya kwamba uko na nguvu ambayo ina msukumo ama nguvu ambayo inakusukuma wewe kuweza kufanya jambo katika mfumo wa maisha yako. Hivyo ni mtu ambaye unakuwa ni mtu wa hamasa katika kufanya jambo, lakini pia unakuwa na matarajio makubwa sana. Lakini pia huwa ashiria ya kwamba una uhusiano mkubwa katika mazingira yako ya uhalisia na mazingira ya kiroho. Hivyo mazingira yako ya kimwili yanapata sapoti kubwa sana katika mazingira ya kiroho, na hii ni kwa sababu umekuwa ukihusisha mambo mengi sana katika mazingira yako ya kiroho, lakini pia umekuwa ukisimama na kujiweka imara katika kufanya jambo ama katika kusimamia mambo. Lakini pia huashiria uimara pamoja na mafanikio. Hivyo katika mfumo wa maisha yako kuna vitu ambavyo utakuwa ukivifanya vinavyoonyesha kwamba wewe ni jasiri ama ni kiasi gani unakuwa ni mtu mwenye uimara wa kutosha, lakini pia uimara huo unakupelekea kuwa na mafanikio, na hii ni kwa sababu unakuwa unajiamini vya kutosha katika kile kitu ambacho unakuwa ukikifanya mara kwa mara, hasa vile vitu ambavyo vinakuwa ni msingi kabisa kwa ajili ya kuleta maendeleo. Lakini pia huashiria usalama ama tunasema ulinzi. Hivyo kwa maana hiyo ni kwamba haitakiwi kuwa na woga ama kuwa na mshituko wa aina yoyote pindi ambapo gumu linapokutokea. Ni wakati wako wewe kuweza kusimama, lakini pia kuendelea kupambania mambo ambayo unakuwa ukiendeleza katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu usalama na ulinzi upo ni wa kutosha. Hivyo nguvu yako ya ndani ina msukumo mkubwa katika kuhakikisha kwamba mambo mengi unayafanikisha, lakini pia unapata nafasi tofauti tofauti ambazo zitakupelekea kufanikisha lile jambo ambalo umekuwa ukilifanya mara kwa mara. Lakini pia huashiria kipawa cha uongozi. Hivyo katika mazingira ya uhalisia kuna asili ambayo utakuwepo nayo ndani yako ambayo inakusukuma wewe kuwa kiongozi ama kuwa mtu ambaye una nguvu katika kusikilizwa, lakini pia una uwezo wa kushawishi mambo tofauti tofauti yakaweza kufanyika ama yakaweza kwenda. Inaweza ikawa ni katika mazingira ya kikundi ama mazingira ya ofisi fulani ama jamii inayokuzunguka. Hivyo unakuwa na kipawa ambacho asili yake ni uongozi kwa ajili ya kuwasimamia wengine, kuhakikisha wanafanikisha mambo ambayo yana umuhimu katika kuleta mafanikio ama maendeleo katika jamii. Niseme asante sana na usisahau kubinya subscribe button, na hii ni JiPe Media, tukutane katika tafsiri ijayo.